Amani iwe nanyi tena, ninashukuru sana na kusema ni asante kwa jina. Mimi ni Mwachumbe, na kwa YouTube pia unaweza nipata kama Mike Menda. Kuna ujumbe mahali pale unaweza kufaa na ufae rafiki yako. Ni vizuri ukiupata unapata kuusambaza ili pia wengine wapate mwangaza. Na mwangaza wenyewe ndio huu leo unatoka upande wa katika kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 22 na 23. Inatuambia hivi, Proverbs chapter 1 verse 22 and 23. Inatuambia hivi: enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Hiyo ni chapter 22 verse 22 and 23. Nafikiri ujumbe huo ndio unahitaji katika maisha yako, hauhitaji ujumbe mrefu, sababu hata chakula tunapoanza kukula unaanza kidogo kidogo, hatimaye unashiba. Kwa hivyo ni vizuri tukijifunza hilo neno kidogo, ndiposa tulitilie maanani na tuliweke katika mawazo na matendo. Amani ya Kristo iwe nanyi tena, ninashukuru sana. Kama vile nilivyosema kutoka mwanzo ni kwamba ukitaka kupata video zangu nyingi, siko kwa YouTube, unanitafuta kwa Mike Menda. Mike Menda. Utapata video nyingi mahali pale, sina ujumbe unaokuhusu na Mungu anakuhitaji. Kristo Yesu alikufa kwa ajili yako na hangependa upotee bila kuokoka. Kwa hivyo ni vizuri tafakari maisha yako tena. Amani ya Kristo iwe nanyi.